Askari nao walijihami kwa kupiga mabomu ya machozi na kuishiwa mabomu hayo, ikabidi watumie risasi za moto kuweza kujihami, na ndipo kwa bahati mbaya risasi moja ilimpata mwanamke mmoja iliyompiga upande wa kifuani na kufariki dunia papo. Naomba nitoe wito kwa wananchi waache kujichukulia sheria mkononi. Kujichukulia sheria mkononi ni kosa, na waache polisi wafanye kazi yao. Na pia nitoe wito kwa wananchi wanaopenda hii biashara ya lambalamba au wapiga ramli chonganishi.
Kufuatia vurugu hizo za mauaji ya mtu mmoja, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Songwe ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Brigadia Jenerali Nicodemus Mwangela amewaagiza wakuu wa wilaya mkoani humo kudhibiti mienendo za vikundi hivyo vya waganga wa jadi, kauli inayoungwa mkono na baadhi ya viongozi.
Vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika mkoa wa Songwe, swala la lambalamba lipewe uzito wa hali ya juu. Tusisubiri mpaka tukio litokee. Watu hawa wanaojihusisha na lambalamba watafutwe kokote walipo, tuwe aggressive sisi kuwapata kule waliko, tuwakamate kabla hawajaingia kwenye vijiji.
Mimi ningeomba jeshi la polisi, kwa sababu wamewahi kuwakamata mara mbili, wasio wanawaachia, wapeleke mahakamani kuwakamata tena wawaachie. Hii ndio linaleta nani picha mbaya. Wakikamatwa wapelekwe mahakamani moja kwa moja hao lambalamba.
Ukiangalia ili jambo ambalo linajitokeza la lambalamba, tunalichukulia na mafundisho ya Mungu. Anasema ukimfata mtu ambaye anapiga ramli na ni kama hawa ambao ni lambalamba, wanapiga maramli ya uchonganishi, ya kufitinisha jamii mpaka inafikia watu wanakufa, watu wanakimbia ndani ya vijiji vyao.
Mimi kila itwapo leo natoa elimu kwamba jamani, haya mambo acheni.